Msengenyaji. Inamaanisha hawa wako hai kimwili, lakini kiroho walisha kufa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yaani uko hai mwilini, tunakuona kabisa, lakini ulishakufa kiroho. Na ndio unakuta mtu anasali kanisani, lakini bado yeye ndiye komando wa kufanya mambo mabaya, yeye ndiye mbabe wa kufanya mambo mabaya, sio mwaminifu, mla rushwa, muongo, msengenyaji, mchonganishi, ana wivu, ana fitina, mkorofi. Yuko hai kimwili, lakini kiroho alishakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia, je, kiroho chako kiko hai? Unapokuwa umetenda dhambi inakusababishia kifo. Kama isiposababishia kifo cha mwilini, itakusababishia kifo cha rohoni. Mwanangu, kitakachokutokea unaita Yesu hakuna, unaita Yesu akuonekanie, wala haonekani. Ukisema Yesu ni kama vile umesema Paulo, yaani kumetokea utengano mkubwa baina yako na Kristo. Unapotenda dhambi unakuwa mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini bora mauti hizi mbili kuliko mauti ya tatu, kwa sababu mauti hii ya kiroho, mtu aliyekufa kiroho anaweza kufaidiwa, aliyekufa kiroho, kwa sababu kama amekufa kiroho kwa